Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. Moja kati ya story ambayo imeweza kuvuma na watu wengi sana kuishadadia ni kutokana na stori moja hivi ambayo imekuwa ni kivutio sana, stori moja ya kimapenzi wanaita love story. Unajua zile, hii ni love story. Kwa kama wewe si shabiki wa love story, basi unaweza ukatupisha kidogo mwanzoni kabisa, tumekwambia usije kafika huko mbele ukasema ah, jamani 2gether, mbona story yenu ni love story? So tumeshakwambia kabisa kwamba this is love story. So ni imetokea kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ni gumzo, na mwanadada Hamisa Mobetto naye ameweza kufanya kitu kutokana na hii story ya kimapenzi ambayo kwa kweli imetokea kuwagusa watu wengi sana. So ni mwanadada ambaye anaishi Marekani.
Yep.
Dada tu ni star na nini, anaitwa Jennifer. Unaona mdada huyu bwana ameamka asubuhi akamwambia mpenzi wake, si mpenzi wake, ni mme wake, kwa sababu amefunga na ndoa kabisa.
Okay.
So ameamka asubuhi akamwambia mme wake kwamba kwa sababu si unajua tena kama desturi na mila na desturi, ukiamka asubuhi lazima umsalimie mpenzi wako.
Yeah. Unaendeleaje?
Baby vipi? Yaani kama wewe unamkaga tu asubuhi kigumugumu kisa umelala na mpenzi wako, unaamka tu unaamsha, yani hata ujali, yani unatakiwa umsalimie mpenzi wako akwambie amamkaje, alafu kama yuko poa ndo unaendelea na maisha zako, kama yuko poa basi unafanya kitu kwa ajili yake.
Unaamsha. Sure.
So huyu mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Jennifer ameamka asubuhi akasalimiana na mme wake, na baada ya kusalimiana unaambiwa kwamba huyu mwanaume bwana akamuuliza huyo Jennifer mke wake kwamba vipi bwana, mke wangu umeamkaje? Mke wake akamwambia kwamba bebi wangu sijisikii vizuri bali naumwa. Sijisikii vizuri bali naumwa. Kusema kwamba alikuwa anaumwa ugonjwa gani, lakini inawezekana ni mafua, inawezekana ni malaria, inawezekana labda kichwa kilikuwa kinamgonga, au inawezekana tu kidogo aliamka mwili wake hauna nguvu na nini. So akamwambia mme wake kwamba mme wangu naumwa, unaona. So baada ya kuambiwa hivyo, unaambiwa kwamba mme wake design kama hakujisikia vizuri, akasikitika na nini. Baadaye akamwambia ngoja nije kidogo, kama dakika 2 hivi, akawa ametoka nje. Na baada ya kutoka nje kukaa kama baada ya nusu saa, mme wake bwana akaingia na bonge la Benzi, gari aina ya Benzi mpya mpya kabisa, unaona, imepambwa na nini, yani imetoka yadi, yani fresh kabisa, unaona.
Okay.
So ikabidi amwamshe mke wake, akamwambia bebi, njoo kidogo hapa hivi nje, na alipotoka akakuta Benz. Akakuta Benz. Sasa imagine kwamba wewe umemwambia mme wako kwamba sijisikii vizuri, naumwa, nahisi kuumwa, yani si kwamba unaumwa yuko serious, no, nahisi kuumwa, unaona.
Nahisi kuumwa. Yeah.
So labda kichwa nasikia kwa mbali kinagonga, au mgongo umechoka, au mwili ni malaria nini, yani chochote kitu.
Okay.
Lakini huyu mwanaume akachukulia ile swala kwa ukubwa zaidi, akaenda kumnunulia gari aina ya Benzi. Na alipotoka imagine sasa, mtu ulikuwa umemwambia mme wako unaumwa na nini, ametoka nusu saa karudi akakwambia hii hapa gari, akakusurprise gari aina ya Benzi, utajisikiaje? Kibongobongo nadhani unaweza ukavunjika miguu.
Kibongobongo kwanza hiyo haipo kwa sababu ukishasema unaumwa ukaambiwa jikande na maji, chukua chemsha maji ujikande.
Kwa mastaa sasa tunazungumzia kwa mastaa eh.
Kwa mastaa. Kwa mastaa kibongobongo ukifanywa vile.
Ah,
Ise itakuwa ni burudani. Yaani of course hata yeye mwenyewe huyu aliyefanyia kitendo kwanza kafurahi sana.
sana.
Yaani kafurahi mpaka ikabidi aonyeshe zile hisia zake kwamba nimefurahi, akashare na watu mtandaoni. Unaona?
Twitter kule mambo yakachafuka.
Akachafuka yani kwa sababu nimemwambia hivi mpenzi wangu, lakini hicho ni jibu baada ya kuniletea kopo la Panadol ameniletea benzi, kopo la mkono.
Sasa kabla hatujafika kwa Hamisa Mobetto, wacha tukusomee kitu ambacho wamekiandika Wasafi kwenye akaunti yao ya Instagram. Wasafi bwana wameweza kuposti hiyo picha ya huyu mwanamke akiwa na huyu mume wake na kuandika kwamba amnunulia mke wake Benz baada ya kulalamika kuwa anaumwa. Anasema kwamba moja kati ya stori iliyotokea mitandaoni, katika mitandao ya kijamii siku ya leo ni hii ya mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Jennifer kutoka nchini Marekani, ambaye ameshare jinsi mume wake alivyomsurprise kwa zawadi ya Benz.
Baada ya kulalamika kuwa anajisikia vibaya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Jennifer aliandika, nilikuwa sijisikii vizuri, naumwa. Baada ya kumwambia mume wangu, akatoka nje na kurudi na zawadi ya benzi kwa ajili yangu. Ujumbe huo ulioambatanishwa na picha ya hao wapendanao wamekuwa kivutio cha watu wengi sana. Anasema kwamba ujumbe huu ulitafasiriwa ni kitendo ambacho kinaonyesha upendo wa hali ya juu sana.
Course.
Anasema kwamba je, ni kitu gani ambacho mpenzi wako ulishawahi kumfanyia alipokuwa anaumwa? Wewe tu tukianza na wewe ndugu yangu.
Mimi namwambia labda apige mazoezi kama ni malaria, namwambia piga piga tu mazoezi afu unywe vidonge afu kunywa maji mengi afu mimi naondoka.
Piga pano kidogo. Kunywa maji mengi.
Lakini ndo utofauti wa level na levels.
Level na levels. So Hamisa Mobetto bwana ameuchukua huu ujumbe pia kama ulivyo na kuposti katika Instagram yake kule kwenye Insta story, na yeye kuja kuandika baby, alafu akaweka vimoji fulani vya dash dash, alafu na mtu design kama kavaa miwani. So inavyoonekana ni yeye katamania bwana.
Na yeye katamani ya baby yake sasa, naye ataka mwambie baby na mimi naumwa.
Nifanyie kitu.
Kibongo bongo ukiambiwa na kidogo mtu ambaye anaonekana ana care Tanzania hapa, ukimwambia unaumwa atakuletea matunda, atakuletea juisi, atakuletea yani vitu vya ovyo ovyo, yani vile vya kujaza tumbo.
Yaani vitu ambavyo umemaliza hata buku tano umeshashiba kinoma.
Yani mtu akuletea unaanza ule tena uvimbe tena ongeze magonjwa. Yani Tanzania ndio ilivyo, yani utaitoa juisi, utaitoa maepo. Yani kwamba yani yeye ndio anaonyesha kwamba hivi, mwangu niambiwa sasa mpenzi wangu anaumwa bwana, nifanyeje? Washikaji wanashauri, wewe chukua juisi 2000 hapo, chukua maepo, chukua ndizi. Kwa enda baada ya kupunguza ugonjwa enda kuvimbewa. Wewe naongeza tena ugonjwa mwingine. Kwa
Hamisa naye akaomba gari bwana.
Hamisa naye analia baby si ni nani sasa hapo anamwambia nani?
Wakati anasema yupo single.
Juzi amesema yupo single, ndio maana hata mimi nimeanza kujua sasa Hamisa nani anayemlilia ampe gari au ampe zawadi kama huyu hapa dada Jennifer aliyopewa ni nani sasa? Ni Chibu au ni nani?
Mondi.
Kwa sababu unajua kuna zile story mara Vunja mara nani, si Vunja Bei yule si nani, labda ndio wao wanataka wahusike na wenyewe kwenye gharama kama hizo.
Parefu.
Sana. Kibongo bongo hapa kikweli unajua,
Lakini hamna, Diamond anatoa Bentley.
Ametop up pale unajua.
Top up, lakini zaidi ya milioni 100.
Unajua kumwambia mtu Tanzania anaumwa afu baadaye kufuatia daktari au kuambia yani anayejali anayecare ni kuletea vizawadi zawadi.
Lakini pia mwanamke wa kibongo walivyo wapuuzi, unaweza ukamletea akaanza kona niletea mimi gari nini sasa?
Nikwambia naumwa.
Mimi nakwambia naumwa, uniletea kwa hili ndio litaponya.
Alafu unaletea Yes, Tanzania kuna fujo, lakini mdada yeye wewe umejisema, ngoja nimfanyie surprise hizi, nimletee labda zawadi fulani labda atapona.
Lakini umejitumbua yani.
Bado
Kama Harmonize anavyomsurprise nani Jackie kwenye birthday, alafu anaona SMS za Mporo.
nani Jackie. Mshikaji wake.
Anasema kona kashikaji kako kamekununulia gari.
Aisee, nauma sana. Harmonize kajitungua gari ampelekee zawadi, alafu tena anakutana na meseji ya ajabu mengine, nimekumisi sana. Siku nyingi sana toka umeondoka ni upweke. Unajisikiaje sasa? Maana Watanzania wanaume ule moyo wa kukea wa kujali unakuwa unapungua kwa sababu kama kwa hizi nani drama nyingi sana za mapenzi.
Ya drama nyingi sana. Yaani Tanzania kwa kusema ukweli, Tanzania hawajatulia. Tanzania kidogo bado wanawake ntika mtulie. Ndio maana watu wanakimbilia Kenya. Kina Diamond wanaenda kwa kina Tanasha, wakati hapo kuna kina Wolper, kuna kina Irene Uwoya, kina Hamisa hapo single, kina Shamsa Ford hapo single.
Na warembo wakali sana yani. Kabisa. Yeah.
Wapo wakina Mbarulu, wakina Gigy Money wapo single wote.
Wapo wengi sana, wapo wengi sana, wengi sana.
Tunaenda Kenya bwana.
Lakini wanaamua wakina Kibu wanaamua kwenda Kenya, wakina Chibu waenda Kenya, wakina Ben Pol Kenya.
Tukiwa bwana tupende cha kwetu bwana.
Inabidi wabadilike, maana la sivyo tutaishia Kenya na Rwanda sisi, maana wasipobadilika sisi hatuwezi kubadilika na tutabaki na misimamo yetu ile ile na sisi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.